Jumuika hapa jioni ya leo. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Mwachane sasa na maneno za nje, turudi kwa mjadala because mjadala ambayo tuko nayo hapa ni ya maana kushinda kila mmoja hapa. Kwa majina kamili mimi naitwa Reagan Achieng aka MC Perfect. Mimi nawakilisha kule Mathare North. Mimi ndio mtarajiwa.
Makofi.
Na kitu ya kwanza nataka kuambia bunge siku ya leo ni ya kwamba mimi ni kiongozi ambaye ako na marafiki wengi sana hii Kenya, na siwezi kosa kuwakaribisha Mathare North. Kwa hivyo mnakaribishwa, iwe usiku, iwe mchana, iwe saa ngapi, karibuni Mathare North.
Usiku. Sio ni kinara huko.
Mimi ni mtu wa operate usiku, asubuhi na mchana na mchana. Ladies and gentlemen, nikiongea story kama hiyo naongea kwa sababu niko serious kabisa.
Kabisa.
Kitu ya kwanza, mimi ni mkulima mdogo, lakini mimi ni shujaa, kijana wa Raila Amolo Odinga. Tunaelewana? Mimi nasikia sasa hii watu wengine hapa Kenya wanajitetea na jina ya baba. Watu hawana ajenda, walikuwa wamezoea kukula kama watoto. Wengine walikuwa wanashinda kwa Mama Ida eti wanataka kuchwero samaki. Wengine wanataka kuosha vyombo akina Opondo Kaluma. Akina Tom Kajwang' wanasema hao ni kazi yao ni kuosha makapet. Hao ni vijana wa baba wapewe certificate bure. Round hii naambia my friend, round hii my friend and fellow Kenyans, nataka mkuwe na confidence because we are off what we call political slavery after the sudden death of His Excellency Raila Amolo Odinga. Kuna watu wamezoea kukulia baba vibaya sana hii Kenya. Nikihesabu huyo mbunge wa Ruaraka, wakati wanataka kura, wananchi ni wazuri sana, wananchi ni wazuri sana, mnapapaswa, mnaweza pewa hata kachai, lakini wakishaingia kule, hata basari ya bure ambaye serikali ya Kenya imekuwa ikipatia wananchi kutoka siku ya first liberation, sasa hata wananchi hawawezi pewa, hata watoto wa mayatima wanashinda pale mtaani.
Kabisa.
Kajwang' yeye siku ya basari anaita jeshi yake, anakoka na jeshi yake ya Masangwenya ya kabila fulani kutoka sehemu fulani ya Nyanza, Suba. Hao ndio mabeneficiaries wa ofisi ya Tom Kajwang'.
Luka kabisa.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Tom Kajwang', enough is enough, na usijaribu kufikiria eti unasema ati 4x4. Kitu ya kwanza nataka kuambia Mathare North unajigamba nayo, wale wasi wamekuzingira wote ni maembe, ni embe dodo. Mimi hawezani na mimi na ile siasa nimeweka pale under Paul Ajiba ambaye anakuja kuunset Ruaraka constituency na unaenda Wahondo direct. Tunataka kufanya marekebisho, ladies and gentlemen, na nikiongea maneno ya slavery, sasa ni wakati wa Kenya, kila mtu angalia kiongozi wako. Kitu tunaenda kuangalia 2027, kama ulikuwa kwa ofisi umefanya nini? Umefanya kazi gani? Track record. Raundi hakuna mtetezi, mtetezi wa wakora raundi amefanya nini? Mwenyezi Mungu alitunyang'anya na ametunyang'anya maybe ni kwa sababu ya Wakenya ambayo ameumiza. Kwa hivyo angalia MCA wako kama fanyi kazi, wewe usimwambie kitu. Tujipange. Mathare North, tukiongea Mathare North saa hizi, kumbukeni ya kwamba Mathare North ndiyo imetoa wasanii wakubwa nchi hii Kenya. Nikianza na Mighty King Kong, nikienda kwa Wiki Mosh Wadgatoti, nikienda kwa Eko Dydda, nikaenda kwa Willy Paul. Wasanii wote ambao wamedominate usanii Kenya wametoka Mathare North Social Hall. Na hapa kuna story ambayo inasikitisha, ambayo inakera. Na mimi sijui viongozi ambao wako hapa vinyangarika, ambao wako kwa viti hapa wanajiita viongozi kwa sababu gani? Mathare North Social Hall, mimi nikiongea hata saa hizi na hii message iende hata William Samoei Ruto because he's the most powerful person in this country. Hiyo social hall mimi naomba ifungwe with immediate effect. Because my MCAs ambao wamekuwa pale, kazi yao imekuwa wanaenda wanachukua location ya Mathare North Social Hall wanaweka kwa tumbo zao.
Wananunua nazo magari makubwa makubwa. Sasa wameharibu mtaa yetu, vijana hawawezi fikiria, wanasema vijana eti ni wezi, and at the same time hao ndio wanauza job opportunities za vijana. Social hall side ukienda, vijana wanaenda kutrain Dandora wa Mathare North, vijana wanaenda kutrain Huruma, vijana wanaenda kutrain Kayole. Social hall imeoza na Gavana Sakaja na hiyo group unatembea nayo akina Oscar Lore. My friend, my friend, tuko ground, tuko ground. Mimi niko hapa na yale nimeona hii Kenya ni mengi sana. Mimi ni kijana wa baba, mimi ni shujaa. Naona mnajitetea hapa, mnasema nyinyi ni vijana wa baba. Wewe Sakaja, nataka kuambia maneno ya ODM kwanza, wachana nayo kabisa. First thing I want to remind you is that ukiingia Senate mara yako ya kwanza ulikuja as an independent candidate, ya pili ukaingia na Jubilee, ukaingia governor ukiwa na UDA. Hiyo porojo mko nayo na William Samoei Ruto, mnaleta nayo uchochezi kule Nyanza kwa sababu mnaona Simba amelala. Mimi nawaambia saa hizi before saa 1 ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga amelala, lakini spirit yetu iko ndani yetu. Spirit yetu iko ndani yetu. Mimi kama perfect naotanga kila siku. Nilisikia Gaucho nani? That guy anaitwa nani? Nuru Okanga anasema ati ameota baba. Kama ni ndoto ya kuota baba, hata mimi juzi nimeota after. Mimi siku hizi silalangi, fellow Kenyans. Ikifika usiku kazi yangu inakuwa ni kuwatch TikTok. Na watu wa TikTok wananijua ikifika saa 5 ni baba wananiletea. Sasa ka usingizi kalinipeleka kidogo jana, nikasikia watu wa Kenya akiniambia Joey, na nikirise hivi ananiambia katazeni Mbadi ya Wanga wakitumika na Raymond Omollo, na Raymond Omollo anatumika na William Samoei Ruto kuja kudivide Luo Nyanza kwa sababu Raila ameenda. My friend, tuko Nyanza, tuko na sisi kama jeshi ya baba tuko na tutafuata laini ya baba. Tunajua venye baba alikuwa amesema kuhusu future ya hii Kenya. Kitu mimi najua nikisimama hapa ni nawaambia mimi kama Mjaluo kutoka Bondo,
Ala.
baba kama yuko, najua Babu Owino ndiye ako area.
Sasa wewe ndio unaweza ota ndoto. Huyo ndiye anaweza ota ndoto.
Huyo ndio kijana ambaye baba alifunza. Hata muende kwa mitandao muangalie mapicha. Babu alifinywa. Na mkumbuke, nasikia watu wengine wanasema hapa ati Babu Owino ati aliwahi pinga baba. Babu mimi ni soja wake, na kitu ya kwanza babu husema Raila is always right. Na hiyo ni kitu yeye babu huambia hata mabloggers. Usiwahi jaribu kurusha kitu naenda against Raila. Babu anaheshimu Raila hata kushinda watoto wake. Kwa hivyo hata Winnie Odinga ukiona nampenda ni kwa sababu baba alikuwa anampe, na mimi niko sure baba hakuambia tu babu ndio kingpin baada yake, kwa sababu alikuwa anajua wengine wataenda kuhara, wengine wajitupe huko Lake Victoria. Kwa hivyo kama wewe ni Jaluo, Simba ni moja, na kama mnasema ni Mwindi, au Wahindi mwalete wengi, wakuje wengi hii Kenya, Wahindi wa serve Kenya, because Babu has been serving as the best MP for 3 consecutive time. Sisi tunataka kiongozi ambaye anahudumia wananchi. Sisi hapana team praise and worship ati fulani ndio kusema political boss ama nini. Sisi tunataka huduma kwa wananchi, huduma bora. Kwa hivyo baba yangu mahali amelala, rest in peace, na unipatie nguvu zingine. Tunataka kutransform hii Kenya. Tunataka kushikana na vijana wako kina Edwin Sifuna, kina Babu Owino, James Orengo vile amesema baba yangu mkubwa Dr. Oburu, naye mtu akimtaja akimchokoza, venye nasikia wengine wanarushia Dr. Oburu mdomo. Oburu si rika yako. Hizo mapresha ndo zimefanya watu wa Kenya ametuacha baba yake. Na kama mmeanza kuleta mapresha ndio pia ende, ndio mdominate the entire Odinga's family. My friend, you are wrong. Wanga, hiyo kierere uko nayo jua hata ukike mayo alitumiwa nayo. Tunajua hisia ya Kenya na in the entire Luo nation. Kwa hivyo mtu ache tupige siasa polepole. Sisi 2027 kama mnasema two term na unasema unajitetea na jina baba, tulikuwa mtu wa baba. Mimi kama kijana wake mkubwa Ruaraka najua you are the biggest enemy na una celebrate kifo ya baba yangu, na mimi sina time ya kubishana na wewe. Kwa hivyo nyinyi piganeni, mkipiga mdomo Na sisi tunafanya mikakati ya kuhakikisha ya kwamba poor leaders 2027 wote wanaenda nyumbani kutoka juu mpaka chini. Whether niko na pesa ama niko na gana ama niko na kisu ama niko na nini, poor leaders round hii tunamalizana nini nao. Na sitaki kuongea mengi. Next time mkiniona tena wanabunge mnikaribishe.
Kuja Mathare.
Na youths msitembee na watu, vijana wengine wamekuwa wakitembea tembea na viongozi kama kina Sakaja. Hao ni watu hakuna mali wanawaelekeza. Wanasema youth for youth, na agenda wako nayo ni ya handouts. Hii Kenya vijana hamtatoka kwa mawe kama mnatarajia shilingi 500. Kwa hivyo towards 2027 mimi naomba vijana wenzangu, mimi ni wenyu. Kama unaitangwa mwizi, hata mimi nimekuwa nikiitwa hivyo. Lakini kila kitu inaweza badilika in this life. Tupige hesabu ya mbele, tuambie wadogo wetu wachukue kura, tuambie wadogo wetu ambao hawajajisajili kuchukua IDs wafanye hivyo. Tunaenda ukombozi. Na baba yetu Raila Amolo Odinga, mkae mkijua, najua mko na huzuni sana. Mtulie. Hii kura tunaenda kupiga 2027, hiyo ndio itatuvuta machozi na itamvuta machozi vile vile. Kwa hivyo nimesema asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa kutoka Mathare North. Senior.